Kwa kawaida katika ndoa za siku hizi au mahusiano ya siku hizi yamekuwa na hii shida zaidi, na waganga wengi, madaktari wengi wamekuwa wakisuluhisha na kutoa baadhi ya tiba kuhusiana na hili tatizo la wanaume kuwahi kufika kileleni. Wengi wetu tumeenda kwa waganga wa kienyeji, tumetumia mitishamba mingi kwa ajili ya kutatua tatizo hili, lakini tunavyoamini na ninavyoamini pia, kutumia madawa, kwenda kwa waganga si jambo sahihi kabisa, kwa sababu hiyo au hilo tatizo halitibiwi kwa hivyo. Kwa hiyo mambo yafuatayo kwa siku ya leo, tutaenda kuelekezana mambo kadha wa kadha yanayohusiana na hilo tendo ili kuweza kufanyika kwa usahihi na kuweza kufanyika katika ustadi wa hali ya juu, na mwisho wa siku basi tuweze kustawi kwenye ndoa zetu, tuweze kustawi kwenye mahusiano yetu pamoja na wake zetu pamoja na wapenzi wetu. Na leo tutaenda kuzungumza mambo karibu 10. Tutajifunza hapa mambo karibu 10 kuhusiana na nini tufanye kama wanaume ili mwisho wa siku tuweze kustawi au kukaa kwenye mahusiano yetu vizuri zaidi, tuweze kuwatosheleza wapenzi wetu na wake zetu. Ila kabla tujaendelea, hapo chini kuna maandishi yameandikwa subscribe yenye rangi nyekundu, fanya kuyabonyeza, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification endapo tukikuletea mafunzo na habari zingine hapa ndani ya Brock Media TZ. Basi kama umaliza hapo ni jambo jema, uacha tuendelee na kukumbusha zaidi. Tutazungumza mambo hapa kama sio 8 basi ni 10 kuhusiana na ni vitu gani tufanye kama wanaume ili kutokuwahi kufika kileleni. Unawahi kufika kileleni au unahisi unamboa mwenzako, mwenza wako nazungumzia? Basi hebu tuambatane mwanzo hadi mwisho. Jambo la kwanza la kufanya, usiwe na hofu ya kushindwa tena. Wengi wetu tumekuwa tukiharibiwa na hofu kwa sababu tunaamini siku ya jana nimefanya, nilishindwa, na leo naenda kufanya pia nashindwa tena. Na mwisho wa siku utafanya tena hiyo, utashindwa. Kwa hiyo hofu yako isizidi kile unachokifanya. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, usipange siku ya kufanya. Hakikisha imetokea bila kupangwa kabisa. Tokea umepanga siku ya kufanya, kwa hiyo unakuwa umempania mwenza wako, na mwisho wa siku ukifika una shauku naye, unapaparuka, mwisho wa siku unayekufika kileleni, wewe mwanaume, mwanamke hujamfikisha, na mwisho wa siku ndoa au mahusiano yanavunjika kwa sababu wewe kila siku unampangia, unampania, mwisho wa siku unakuja kuharibu. Na jambo la tatu, tumia muda wako mwingi kumzoea mwenza wako na usikurupuke. Muda wako mwingi, hebu jaribu kujenga mahusiano naye mazuri. Mpenzi wako, kaa karibu naye, piga naye story, elekezaneni ABC za maisha hivyo, ili mzoeane kwanza kwa ukaribu. Na usikurupuke tu amefika hapo ndani kama vijana, amefika hapo geto, umeshamrukia, umemtoa hiki, umemtoa hiki, umefanya hivi. Hapana, haitakiwi hivyo, usikurupuke. Tulia, tumia muda wako mwingi kwanza kumzoea ili tendo lenu mlifanye kwa ustadi wa hali ya juu. Jambo la nne, tumia muda mwingi kumwandaa mwenza wako. Na hapa tutaongezea pia usikurupuke. Lakini pia unapotumia muda mwingi kumwandaa mwenza wako, basi unamuweka au unaweka ile probability kubwa ya yeye kuwahi kufika kileleni, kwa sababu muda mwingi umemwandaa. Wengi wetu unakuwa umejiandaa wewe mwenyewe kama mwanaume, alafu mwisho wa siku mwanamke haujamwandaa chochote. Kwa unakuja kushangaa unafika wewe, yeye ndo kwanza anaanza safari. Kwa wakazi wa Arusha nadhani watakuwa wananielewa. Yaani wewe umefika tayari, mnatoka Usa River, tayari wewe umeshafika hapo mbele mbele hapa, mwenzako umemwacha kule, bado kabisa hajaanza, atakuja. Kwa hiyo tumia muda mwingi kwanza kumwandaa mwenza wako. Lakini pia namba 5, unapojihisi unataka kufika kileleni, Simamisha zoezi kwa sekunde, kama sio sekunde 30 basi nenda walau hata dakika moja, kisha endelea na lile tendo. Unavyokuwa unajihisi unataka kufika kileleni, hebu stop kwanza, iwe kama umetulia, una cool temper, afu mwisho wa siku unaacha kama sekunde kadhaa hivi, unapumzika kwanza sekunde kadhaa, kama sio dakika moja, alafu then unaendelea. Umeona? Kwa hiyo inakuwa jambo jema zaidi. Jambo la sita, fanya mazoezi yanayokaza misuli ya kuruhusu kufika kileleni. Sawa? Fanya mazoezi kwa wakati, piga mazoezi ili kama kukimbia, kunyoosha viungo, ili mwisho wa siku uwe kidogo upo strong, unajiweza bwana. Sio mwanaume umekaa regerege na nini na nini, hapana bwana. Lazima ufanye mazoezi ambayo yanaweza kukaza misuli ya kuruhusu kufika kileleni, si ndio? Lakini pia misuli hii inapoimarika husaidia sana kuimarisha muda unaotumika kwenye tendo la ndoa. So fanya mazoezi, fanya hizo exercise walau mara mbili kwa siku ili kuweza kujiimarisha. Sawa, tukiachana na jambo la sita, wacha tuende moja kwa moja kwenye jambo la saba. Jambo la saba, kama una uzito mkubwa, hebu jitahidi upunguze. Na kama una kilo kidogo na umedhoofika, kula vizuri, imarisha afya yako. Kama kidogo nyama nyama nyingi mwilini kama mwanaume lazima kidogo jaribu kuzipunguza kwa kufanya mazoezi kama tulivyotangulia kusema hapo kwenye jambo la sita. Una uzito mkubwa, jitahidi kuupunguza. Kama una kilo kidogo, hebu jaribu kujiweka katikati, uwe stable ili kuweza kuhimili tendo hilo, si ndio? Lakini pia na jambo la nane, kama una kisukari au una ugonjwa wa kisukari, jitahidi kudhibiti vizuri, na kama una maradhi ya homoni hakikisha unajitibu. Yaani kama una maradhi ya homoni basi hakikisha unamuona daktari mapema au unafika hospitali au kituo chochote cha afya kwa ajili ya kujitibia na kujiweka mwili wako kuwa safi na salama. Na hapo itakuwa imekusaidia sana kwa upande wako katika kuhimili tendo la ndoa. Lakini pia jambo la tisa, usivute sigara wala kunywa pombe zinazo athiri sana uwezo wa wanaume wako bwana. Wengi tunajua tuko addicted labda na kuvuta sigara au tupo addicted na kutumia vilevi kama pombe. Basi kama unataka kumridhisha mwenza wako, kuvuta sigara si jambo jema. Kunywa pombe zinazoathiri sana uwezo wa wanaume nazo si nzuri. Kuna watu wanatumia zile pombe ambazo yani ni kama alikasusu bwana, kama supu ya pweza. Kwamba ukitoka kule unakuja unamkamia mke wako, unamkamia mpenzi wako, yani mpaka kieleweke. Hiyo lazima itakusababisha wewe kuwahi kufika kileleni mapema. Lakini pia pombe tunajua inaathiri homoni za kiume, na sigara pia inaathiri mishipa ya damu. Kwa hiyo unakuta damu yako haitembei vizuri, na hiyo ya kupelekea wewe yani kuwa na kasi ya ajabu, yani ni chapchapo tu kama kuku, yani jogoo. Umeshamaliza, umejitupia huko upande mwingine wa mpenzio na kulala jumla mpaka asubuhi. Mke wako unamwacha hapo, haujamfanya chochote hapo, yani inakuwa kama bado hujafanya chochote. Kwa hiyo jitahidi hilo. Lakini pia jambo la 10 na la mwisho kabisa kwenye haya mambo yetu 10 ambayo nimekuahidi hapa tutayazungumza, basi fanya mazoezi ya kuongeza mzunguko wa damu. Kimbia, fanya jogging, nyosha viungo walau mara mbili kwa siku. Sio umekaa tu muda wote umekaa na nini, jaribu kutenga muda wako, take time kufanya mazoezi. Mwisho wa siku mwili wako kidogo uwe strong kwa ajili ya kuja kuhimili tendo la ndoa wakati upo na mwenza wako au upo na mpenzi wako, si ndio? So tumezungumza mambo takriban 10 ya nini kama mwanaume kuyafanya ili kuweza kufikisha au kumfikisha mkeo kileleni na pasipo na mwingiliano wowote wa mambo tofauti tofauti, na mwisho wa siku ndoa zetu ziendelee kukaa stable, tuendeleze maisha kama yalivyo kawaida. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya hili tatizo.
Wengi wanakimbilia kwenye dawa za kienyeji, wengi wanakimbilia kwa waganga kwa ajili ya kupata dawa, lakini hapana. Dawa ni hizo ambazo nimekutajia bwana. Wewe fanya mazoezi, usiwe na hofu wakati wa kufanya bwana. Tumia muda mwingi kumzoea mwenzako, lakini pia tumia muda mwingi kumwandaa mwenza wako. Fanya mazoezi yanayokaza misuli ya kuruhusu kufika kileleni. Pia kama una uzito jaribu kupunguza. Fanya mazoezi. Kama una kisukari jitahidi kudhibiti vizuri, na kama una maradhi ya homoni hakikisha unajitibu bwana. Lakini pia fanya mazoezi ya kuongeza mzunguko wa damu, si ndio? Wacha tuishie hapa kwa siku ya leo, lakini fanya kusubscribe, kulike, comment na kushare kwa ajili ya wengine waweze kupata elimu hii. Tumeambatana hapa mwanzo hadi mwisho, basi si jambo baya nikikuaga bye bye, na tukutane kwenye habari za kuelimishana zingine.